Mwite Paula bana, ujauzito tunao, tunatamba nao, halafu mambo ni pambe tu. Karibu sana, hii hapa ni Hot Chamber, it's another beautiful day. Unaweza pia kuzungumza na sisi ikawa fresh tu kwa kuniandikia jumbe kupitia press ya maoni. Mimi nilisema mwezi huu hapa wa pili Hot Chamber tutakachokifanya ni kupita na jumbe za yule ambaye anaweza kumwandikia mpendaye kwa energy ya kutosha. Ili mradi tu unaweza kumwandika jina. Mimi iko ndo nataka. Joy Matata ulituma kwenda kwa Mr. Mzingira, Mzingira? Something like that. Sweet sweet kabisa, au vipi bwana? Karibu bwana, ndo kwanza sisi tumeianza kama hivi ambavyo vitu vinakwenda. Sasa ni muda mrefu kidogo, I think Paula ame share picha ya kwake ama video ya kwake yeye kama yeye, tukiwa tunamtazamia na muonekano wake ambao tumekuwa tujauona muda mrefu. Juzi bana, kuna story nyingi zilitrend sana, mojawapo ikiwa ni kwamba inawezekana akawa amejifungua pia, lakini baadaye tukakuja kugundua bado sana hajafikia huko, hajajifungua. Na leo ameshare hii video hapa, sema da, mimba imejua kumnyoosha mtoto wa Masanja Kajala. Kwanza kanenepeana kweli kweli. Bana, sijaijua kama Paula ni mnene kiasi hiki. Sema hili ni tumbo tu bana. Lakini ni kama ameamua kuprove pia. Amejaribu sana kukaa kimya mtoto wa mama mkwe. Hello. Kuna time bana naamini tu kwamba duniani hakuna mwembamba. Yaani hakuna mwembamba kabisa duniani hapa. Bana, safi sana, safi sana. Nimependa vile ambavyo Paula ameshare hii video kwa mara ya kwanza. Nimewahi pia kutoa sababu chache ambazo zinapelekea ndugu zetu hawa celebrity kuto kushare hali zao za ujauzito. Ni ukweli usiopingika. Yaani hii kwa sasa hivi hatuna haja ya kudiscuss. Paula ni mjamzito. Ila taarifa za kuhusu yeye kuwa amejifungua ndio sio za kweli, lakini kweli binti ni mjamzito and hiyo ndio sababu kubwa inayopelekea Paula kuto kuonekana sana kwenye mitandao kama ulivyokuwa umemzoea. Na si kweli kwamba eti Badi kambadilisha sana kuwa mtu wa ambaye si mtu wa mitandao, hapana. Unajua kwenye maisha yao ukifuatilia vizuri Kajala pamoja na Paula, hii kukaa kimya sana kwenye mitandao imepelekea wao wanafikiri hata life kuchange, maybe hata kuwa gumu tofauti na mwanzo. Nimewahi kujuza sababu ambazo zinafanya wasanii wengi kuwa na vituko na kutaka kuongelewa kila siku kwenye media kama hivi tufanyavyo. Ni kwa sababu wakiwa na drama nyingi wanazifanya ndio wanapata hata madili ya ubalozi, kwa sababu watu wanaofuatilia. Yaani hii tabia ya mashabiki kuwashauri watu maarufu wawe watu wa kimya, wasiwe na matukio fulani, hii ni kuwadanganyeni tu, lakini wanawaelimisheni msiwe watu wa kushare vitu vya ovyo sana. Yaani kibongo bongo tu, mbele turudi nyuma, drama tunaziaminia. Tunapenda kuona drama lakini zisizidi ile too much. Kwa mfano kuonesha mambo ya chumbani na nini, hiyo huwa hatupendi. Lakini kuhusiana na mapenzi, nifanyeni tu. Hizo ndio mambo zinafanya na followers wanaenda sana. Ukweli ni kwamba tangu Paula awe na Marioo hata namba ya followers kiukweli imestop. Yaani kwa sababu watu hawana cha kuona tena. Sasa wanakuja kuangalia nini? Kwa hivyo kama kweli Marioo ameona hii ndio njia bora ya Paula kuishi, kama mwanaume ameupiga mwingi. Lakini kwa Paula kama mtoto wa kike ambaye ana ndoto za kutengeneza pesa nyingi kupitia mitandao, ubalozi na nini, hapa ameteleza. Kama atakuwa ameamua kuishi maisha haya, kateleza. Nikupe mfano bora tu na mzuri. Imagine leo Zari the Boss Lady akaamua kuwa mtu wa kimya tu ambaye haposti chochote. Nini kitatokea kwenye maisha yake? Zile Zari or White Party, nani atakwenda kutazama? Sisi tunapenda drama. Ndio maana wasanii wengi wenye madrama mengi hata duniani hufuatiliwa na watu wengi sana na hupewa michongo mingi sana. Ila ukiwa mtu wa chini hivi inakuwa ngumu sana. Nadhani hii ni moja kati ya sababu ambazo zinapelekea hata Alikiba kuto kuonekana akiwa balozi wa makampuni mara nyingi. Ni ukweli wa mambo kwamba tukubaliana na mimi kuwa Diamond Platnumz ndio msanii ambaye anaongoza kwa kupewa michongo mingi ya ubalozi wa makampuni hapa Bongo. Lakini ndio msanii ambaye anaaminika kuwa na vituko na drama nyingi sana. Unajiuliza ama ushawahi kujiuliza kwa nini? Bana, sidhani kama Paula inakuwa sawa yeye kupotea kiasi hiki kwenye mitandao. Lakini kama sababu ni hizi tu za kimimba, sawa. Ameshare hii video na tumemwona akiwa amebadilika mwili wake kwa asilimia kubwa. Paula wa mwanzo si Paula huyu wa sasa. Paula alikuwa modo bwana.
Huyu wa sasa ni tipwa tipwa, si ndio? I know hizi kauli hazipendi kuitwa tipwa tipwa, lakini no doubt ndo hivyo tena, tusubiri ankali ajifungue alafu tuendelee pale tulipoishia. I think itakuwa sawa. Naona Kajala sasa hivi bana ndio ana kazi ya ku post viuno nini na nini, angalau basi life liende poa bandugu. See you mini samba.